That shit is so boring. Yeah, waongeze something. Ama nyinyi mnaonaje? Mkiwa huko kwa comment section, like ongezeni vitu, like semeni vitu, alafu ikweli tu ya oh, Sawa? Nisijipate nalala nikijisikia. Black pepper, red pepper, egusi. Aki, I'm not lying. Kama nadanganya mseme nadanganya. See, yani tunasengenya kama wanawake wa plot 10. Na vile I used to think I'm interesting. Haina ladha. Cayenne pepper, Royco, put something, anything, yeah, put something. Oh yeah, if it's stick cardamom, some ginger, something to bring life to it, you know? And then when you narrate it, narrate it with passion. Unajua, I'm a very passionate person.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Gossip, si mimi naona gossiping hapa sasa mtu, like why y'all shocked? Hiyo ndio swali yangu. Why y'all shocked? Mbona mko shocked? Okaro ni fyetu, Okaro ni mchawi, Okaro ni this. So I've proved to you guys your own word. Why y'all shocked? Alafu mwenye aliandika ile comment ya somebody wrote a comment saying, oh, so you've now shown us that you were never the mastermind. Okaro was the mastermind for everything. Yeah. Zile mastermind kama ya unaonanga wale evil evil people, Grace Carl, you know everybody knows yawa. Now enda upate okombe, enda upatiwe nini award for knowing. Okaro is a devil worshipper. Okaro sijui all those things. Hata leo nimeona Okaro is in a cult. Wamecheza recording alafu somebody's conclusion was that she is in a cult because she does a lot of psychological Nashandaona views. She does a lot of psychological things. So I chill my bed. So she must be in a cult. No, it's not called a cult. It's called going to school and learning human behavior. I'm in the psychiatric field. I'm very, very good of predicting and watching human behavior. I'm good at that. Anyway, hadi polisi wa Buruburu amekuja leo. Woyoyo, Yesu, Yesu ni Bwana. Anyway, hi polisi wa Buruburu. Hi mpenzi wa Ochot. Hi mpenzi wa Ochot. Anyway, kunyweni chai, mimi nimefurahia. My account is actually growing. Jana nilipata followers 147, so it's a good thing. For those who have a soft place in my heart, I'm trying not to be in my nature of being a bad person. I'm trying to be a good girl. Okay? I found love, sorry. I found love. So because I found love, I am now trying to be a good person who is sasa polisi wa Buruburu. So mnaona huyu anasema hi babe. Watasema huyu ndo naenda kuoa. So I'm trying to be a good person. We are working on it. We are working on it. I'm a work in progress. We are working on it. We are working on it. So for anybody who got hurt in the middle of that whole war last, so hata nimesahau. By the way, mbona chai yangu ni boring? Mimi hiyo ndo part inaniumiza. Unajua nini hiyo ndo kinaniumiza. Mbona chai yangu ni boring? Alafu mtu alicomment huko kwa nani? Kwa Shooting Star ati chai baridi. Hey.
Mtoa kwa internet.
Mi nilikuwa nataka chai yangu ikuwe like, exciting. Hata si exciting. Mi mwenyewe nilijaribu I'm not lying to you guys. Nilijaribu kusikiza jana, nikajipata nimelala 1 hour and a half. Na vile sipendai kusikia sauti yangu. Nilijaribu kusikiza, nilijipata nimelala. I took a 1 hour and a half nap. That's how I was bored by my own voice. So yeah, like I need more sugar. Like add something like sex, blood, like something naughty. It's missing something. It's very Caucasian. I need it to be spicy, spice it up. Don't be afraid of spices. You are telling my story, so spice it up, spice it up. Diana Rose, spice it up, girl. Hiyo chai yangu ilikuwa boring aki Jackie. Hata mimi nikajipata nimesinzia for 1 hour 30 minutes. Excuse me. So, with that being said, ongezeni like something. The tea needs something. Comment section. Ongezeni kitu. Hata sijui ni nini na need. It needs something. It needs something scandalous. Saizi inakaa tu masengenyo ya wanawake wa ploti. To be honest with you guys, I didn't know I'm that boring. That shit is so boring. Yeah, waongeze something. Ama nyinyi mnaonaje? Mkiwa huko kwa comment section, like ongezeni vitu, like semeni vitu, alafu ikweli tu ya oh, Sawa? Nisijipate nalala nikijisikia. Black pepper, red pepper, egusi. Aki, I'm not lying. Kama nadanganya mseme nadanganya. See, yani tunasengenya kama wanawake wa plot 10. Na vile I used to think I'm interesting. Haina ladha. Cayenne pepper, Royco, put something, anything, yeah, put something. Oh yeah, if it's stick cardamom, some ginger, something to bring life to it. And then when you narrate it, narrate it with passion. Unajua, I'm a very passionate person. So I want it to be, saizi unajua hata najiona celeb. Sasa who do I want to narrate my voice? My voice is very nani mwingine mi sipendi kujisikia. Who else doesn't like listening to themselves? I don't like listening to myself. I don't like how my voice sound. Tipilipili ya Rwanda. Add something to it. I want to apologize to Meru Pretty for gossiping about her, but it was a time of war. Okay. Oh, and another thing, ile recording ya nani ya Kioi sikutuma. Unajua vile nilifanya? Nilirecord, nikajitumia kwa ile namba yangu nyingine, alafu nika forward. Unaona? Unajua mtu akikukaza matako lazima ukuwe mjanja. Hii mchezo ya town. Sikwangi mjinga mjinga vile mnaonanga ati niko kichwa maji maji. Sikwangi kichwa maji maji. Pia mimi najua kucheza watu akili. Anyway, apart from that, an AI can do when it comes to writing WhatsApp messages. I'm not saying anything. I just said go research. Go research. I was bored, Empress. It was during summer. Alafu kisha mimi manipulative cycle, this, all these things. If you know all that, why come ask me for help when Nyako was almost choking you out of life? Why come ask me for help? If you knew I'm a bad person, mbona ulikuja? Si uniache tu. Sasa Shali Wanjiku, Shali Wanjiku, Mimi mwenyewe nimesema I'm guilty. Wewe ulienda kustudy kukuja kuniambia kenye mimi mwenyewe nimeshasema.
Kama boyfriend, hata mimi mwenye
Yeah, she should be grateful.
niko karibu mpaka kuingia second
Nyako had her by her chokehold. Ukijua mimi ni mbaya. And actually I'm telling you guys this. Mimi, if you come asking for my help, that means you want to do some unconventional shit that's very close to crime, but not crime.
boyfriend farm.
You are ready to put your Christianity on the side and do some sins.
Mimi sina
Like you just want to do something psychotic. That's when you come ask me for help. But if you want to do things in a nice way, like a good Christian woman, a sweet one, we are sorry to lose you. We are sorry to see you go. One day we might meet again on the other side. On the other side. On the other side. Okay? So, wakwenda muende, wakukaa mkae. If you knew me from Facebook and Instagram, you're actually shocked I didn't go as bad as I used to. Hata Jacqueline aliwaambianga ati mimi niliokoka. So sijui kwa nini hamuonangi nikiambiwa mimi nimeokoka.
I don't have any utensil. Now, how I walk off and no spoon and no fork.
So hivyo ndio itakuwa.
I don't have nothing.
Anyway,
I got a salad.
mimi niko sawa. I will not respond to anything.
At least you put some type of finger food, you can figure something out.
Thank you, D. Mimi niko sawa, sita respond to anything.
So teach it one.
Apart kenye milileta sana sana ni kusema yes, mimi ni mtu mbaya.
Part of my lunch, I was cleaning up the bag, it's that nasty. I got to talking,
Yeah.
Na sasa wamekuja kuongea hapa juu niko hapa.
attention.
Acha nitoke.
Because usually we got to open the bag.
Yeah.
Wacha niwatokee waongee vile wanataka kuongea. Twende tutafute pali pengine.
Exactly.
Ngojeni tutafute pali pengine.
Because they want their money, they want her to go back.
Ngojeni. Tumepata mahali pengine. So anyway, kabla sijaenda, mi kile naweza waambia, kenye mmeambiwa ni ukweli. Kenye mmeambiwa ni ukweli. I know the lighting is not good, niko job. Ni ukweli, believe it. Mimi hata the attack on Nani, on the sister actually surprised me because I don't think the sister did anything wrong. So it's all cool, it's all cool. But apart from spicing up the storyline and making it exciting so I don't fall asleep again, I really don't have any other critique.
to.
Oh, there's no sound. Saizi kuna sound? Iko na sound saizi? Oh, yeah, apart ya kusema tu iongezwe sukari, iongezwe nini, something mzuri. Aki watu na kuongea, woi. Apart from that, mimi I'm okay. I'm okay with it. Kwanza, it's good ikuwe like I want a season finale. But do you guys think I deserve a season finale? Ama ikuwe tu episode 1 na episode 2? Mi naona like I deserve a season finale.
Like kabla ya nini jafungwa huku on the 5th. Tukuwe na season finale ya kila kitu. Oh, hii ni trailer. Okay, at least tukuwe na episodes mbili. I think they can squeeze in two episodes. Yeah, and Mpenzi, that's what I'm gonna go back to. I just wanted to make sure that I let you guys know, yes, I'm a bad person.
Goal.
I'm a bad person. If you recruit me to
Sasa
help wars, we will be shaking hands with the devil. Okay? That's basically that. Whoever wants to believe that, believe it 100%. And
To.
after that, yeah, it's just blackout. Like, to me, some things are not worth it. Like, I need to work, to be working and save up money to get a nose job so I can be more prettier. You know me with my insecurity and low self-esteem. But apart from that, sioni, mi sioni. And by the way, if kama nakuanga that boring nikiongea na nyinyi na bado mnanisikizanga tu na mnaniambia, "Okaro, we love you, we love you," nyinyi si marafiki wa ukweli. Hiyo niwaambie leo. Naweza kuwa that boring na bado mnaniambianga ati, "Okaro, we love you, Okaro, we miss you." For what? For what? Mniambiange ukweli. Okay, you tell me the truth. Ai, iko 1%. Wacha niwaache, nitafungua live baadaye. Like maybe in another 4 hours. I'll open a proper live. Tusengenye watu kadhaa kadhaa. Yeah, I don't want to be the cause of someone losing a baby. No, babies are children from God. So anyway, thank you guys so much. Mukisikia hiyo story, ongezeni some spices and yeah. Na muniambiange niko boring, by the way. That is the most, I'm so disappointed in myself. Na sound kama mwanamke ako soko anauza, wakiuza omena. Ukisengenya sengenya watu, like it's so like ew. Like I need new friends. Then it was about time. I look like Wema Sepetu. It was, I need new friends. I need people who are exciting. Maybe nianze kuwa mabeshte na maGen Z wanifundishe how like nichangamke kidogo, niongeze, like nikisengenya naongeza ongeza, you know? No, mimi siwezi leta anything. It's not worth it. There are people worth fighting with, and there's some people not worth fighting with.
Goal.
Then some people not worth wasting your energy with. Atakuwa best Emina napenda mrija, achana na mimi. Anyway, guys, thank you. Nitafungua tena. I appreciate you, everybody. And mpenzi wa Chot, can we be sisters or can I be you? Can I be you? Nimesikia mimi ni wewe. Can I be you? I want to be you because you're very bold every time you talk. I will check my SMS. All right, guys. Thank you for giving me your 15 minutes or 20 minutes. Bye. Yes, I'm soft. Bye, guys. Thank you so much. Have a good one.
Kwa ile voice recording Okaro amesema, alisema kwa ile voice recording ati yeye ndo alianza na kumbuild Nyako, akianguka anambuild tena, akianguka anambuild tena, alafu akamdisrespect. Sasa yani I don't know vita ilianzia wapi, sikumbuki, sijui.
Juzi nilikuwa nahitaji pesa ya haraka, nikakopa 40K kwa hii app yenye interest yake ni 600 kila mwezi. Niliona iko poa juu interest yake iko chini. Download hii app ukope pesa hapo, hawaitishi guarantor.
Wapigane tu. Nyako.
Wanasema Nyako aliinsult mama ya Okaro. Yeah, amesema mtu akiguza familia yake. Na mkumbuke bado venye alikuwanga gifta wa Nyako tena sana.
Na unaona hizi vitu za Nyako kutukana tukana wa mafamilia za watu ndio inamcost hivi vitu. Hata muache wenye wanasema ati Nyako refuse Okaro kwa group yake. Hapana, hiyo ilikuwa ya juzi juzi. Hizi zilikuwa za huku juzi juzi. Nani mchango? Hizo ni za juzi juzi hizo. Hii vita yao ni ya kitambo.
Nyako ametukania hao wote. Nyako ametukania hao wote mama zao. Nyako ametukania Okaro mama yake. Nyako ametukania Merupriti mama yake mpaka watoto. Eh? Ametukania watu mama zao sana sana.
Wacha alipie. Sasa kama yeye kazi yake ni kutokana na familia ya watu, wacha akalipie. Mimi siwezi mtetea hapo. Watu wengine mnaweza unmute mkatoa point zenu.
Hata unajua najaribu kuunderstand ile venye Okaro amefungua alikuwa najaribu kuimagine vita ya Nyako na Okaro inaweza kweli kuja juu ya nini? That's what I'm trying to think. Hapo ndo sielewi. Yake na Diana Rose hiyo naelewa kidogo. Lakini Okaro na Nyako naona wakiwa mbali sana, like where do they meet at the center? Kwa sababu sijaonanga Nyako akikapita like akikuja at Okaro hata hizo time kitambo, unless kama mimi ndo nilipita, but sijawahi ona Nyako akiwa so vicious coming at Okaro, unless kama alikuwa anaisema kimafumbo, but I don't think so. So I'm trying to think like where do they meet in the middle? I feel like vita ya Nyako na Okaro iko mbali, wako 10 kilometers.
Yeah, iko
Kuna wakati walikuwa wanaletana wewe, hey, back and forth.
watu walikuwa wanatana juu sana.
Kuna wakati walikuwa wanaletana sana.
But the bottom line is this, ni kama
Felicity, no, I'm not new. I'm new in this story. Hii story ndo niko new.
oh, no, kitu tu najua nani anajaribu anamwattack mostly ni juu ya nini venye alimtukananga mama yake. But then alafu tena ndio story ya Biggie tena ikaingia in between hapo.
But that is, kwa hivyo Nyako alimtukana before aanze relationship na Biggie, si ndio?
Yes, before relationship yao na kina nani.
Oh, bas. Sasa mimi nilipata kama already. Sasa mimi story, yani kuona Okaro akiwa kwa like story za Nyako, nilianza kuona wakati sasa nani alianza kumdate. Hapo ndo nilianzia. So mkisema kwamba kuna time before alimtusi, then that one year before, I don't know. Mi nilianzianga hapo kwa Biggie. So I was like, okay, vile mambo ya Kwaniko ilikuja, then Nyako akachana na story ya Biggie, I thought imeishia hapo. You understand me? Yeah. So I don't know kama bado Okaro alikuwa ameishikilia. Me, I knew it was just the Biggie story. I don't know about Nyako abusing her parents. Hiyo part I didn't sikusikia. Mi nilianzianga kwa Biggie. That's why nilikuwa naichukulia lightly, and that's why I was telling you guys like, I naona kama wako mbali, what's the unifying factor?
Beauty, ujue wewe umeanzia karibu.
Unajua
Unajua huyu Okaro na kina Diana wote walikuwa kwa kampi ya Nyako. They were all there.
Yeah, I remember that.
Kina Merupriti, kina, yeah, they were all there. Sasa huko ndo vita ilianzia huko wakati hizo.
Basi mufikiria vita yao ni hii story ya Big Daddy peke yake.
hapana.
Kumbe kuna matusi before. Okay, sasa nimeelewa.
Yeah, kuna matusi before, yeah. Na ukumbuke Okaro alikuwanga gifter wake na Mado alikuwa anamsupport everywhere, kila mahali, anything alikuwa ana come through in everything.
I know. Yeah, I know Okaro used to really support huko kwa Nyako. Na ameishikilia basi. Kama ni kuishikilia, Okaro hajaiachilia tangu hiyo wakati. So that's a long time. That's 2022 huko.
Si amewaambia hata kama ita take 10 years, yeye ushikilia kama kupe.
Yeah. Nimesikia akisema hivyo. Ndio nimesema wewe basi ameishikilia kweli. Me I thought after ile story ya Biggie, Okaro hakuwa na any business to do with Nyako. Kumbe hakuwa ameachilia hiyo story.
Waliletana, Nyako akarudi aka make it worse by kukuwa na big.
Hey, and you know that one pains. That one pinches. Hiyo inauma. Why do you people on the comment section assume that people are newbies because they don't know stories? Kwani mtu anaweza kuwa anajua kila kitu? Kuna story nyingine yenye labda mi naweza isema hapa, labda hata Poxi kumbe hata alianzia nusu na mi nilianzia huko nyuma. So it's one thing and another. Si lazima ati ukuwe wewe ni wa kitambo unajua kila kitu.
Malia thinks that we are stupid on this platform. Malia, we know Nyako very well. We are not stupid on this guest.
Unajua huyu Mali ameshinda akituandikia hapa Mavi.
Yeah, Malia thinks that we are stupid. Malia, we know Nyako.
Ameandika the whole time.
Nyako alikuwa anatusi hata mtu mwenye hajamfanyia chochote. Nyako alitusi watu wengi, Malia.
Kabisa.
Maybe you are the one who is new. Stop telling us that we are new. We know a lot on this TikTok.
Mtu kama mimi najua Nyako tangu Facebook, alipoingia tu Facebook.
Nyako was never only responding Shaban. Nyako alikuwa anatusi hata yule TV journalist. Nyako alikuwa anatusi hata yule msichana alikuwa anarudi sijui Lebanon.
Yes.
Waliomfanyia nini? So we are not stupid here. We know the truth.
Thank you, Felicity. Thank you for your voice. Kwa sababu wewe nakwambia, yani ukiwa kwa guest uulize swali, hey, you are new guys. Mtu hawezi jua kila kitu. Ai jamani. Alafu pia some of us were just silent hizo time.
Mimi nakumbuka Nyako first time akiingia kwa nini ya Muli, amesonga two lines tu kwenda nyuma. First time yake kwa Facebook kuingia kwa group ya Muli akiomba watu wamfollow up. Alikuwa amesonga two lines tu kwenda nyuma.
Hey,
So I know Nyako from before.
hey Poxi wewe, hizo ni enzi gani? Those are so many years ago wewe.
Kwa Facebook akikujaga watu wakimlazimisha asonge mtoto nywele. Alikuwa ameachilia mtoto nywele sijui zinakaa aje.
Ah, hiyo recording I think hata ishawaiwekwa. Akishuka mtoto nywele. I think I've seen that ka small part hapa kwa TikTok, lakini last year hivi kuna time moto
Muona wakati huo alikuwa anavaa tu suruali tungine, tu short tungine sijui tunakaaje.
nakumbuka hizo video.
ChatGPT.
Hizo time hata Nyako alikuwa anaweka mpaka wig, anavaa wigs.
Na mkumbuke Beauty, unajua the first kando alianzanga na kutukana Amanda, then akatoka kwa Amanda akakujia Choku na
Get it today.
Oh, Amanda yule alienda Germany.
anatusi kutusi. Ehe, yes.
Ah, nakumbuka Amanda. Amanda bado yuko. Ah.
Amanda yuko but alichill tu siku hizi anatulianga. Ati most people provoke Nyako aki hakuna. Yeye ndo mwenyewe anataka kutukana watu. Ah ah. Shida yake hata saizi kama amerudi, arudi na asitukane wazazi na watoto.
Huyu mwenye ameandika hivyo, huyu mwenye ameandika hivyo, yeye ndo newbie, yeye ndo ajui chochote.
Mhm.
Tunajua Nyako from day one. Nyako anaweza akakuangalia hivi tu na akakuanza kukutukana hivi tu na hujamfanya chochote.
Eh. Nyako.
Ni sawa Sarafina, mwache arudi but afanye vile anataka, apige somersault, afanye anything, lakini asiguze watoto na wazazi wa watu.
Yaani,
Hivyo tu matusi tu achane, apunguze. Atukane kila kitu lakini aheshimu at least hiyo part ya parents na watoto. Hivyo tu.
Na TikTok Kenya imekuwa hapa bila Nyako vile alikuwa kwa shelter, hakuwa anafanya chochote na TikTok was very nice and good. So maybe it's back in your world, but to us,
Aya, umesikia? Yes, Jajal amesema mpaka alimobilize watu.
Huyu Nyako alitukana Raila, akatukana bibi ya Raila na mtoto wake huyo akiwete, akidisplay mpaka mdomo ya mtoto huyo mtoto vile inakaa.
yeah.
Huyu Nyako unamuona hapa akijifanya ati Raila Raila.
Ametusi watu wengi vibaya sana. Sasa sisi hata akisafa labda yeye pia anasafa juu ya dhambi zake, vitu amefanyia watu, watu wakalia in privacy. Umejua kuna watu wenye Nyako alikuwa anawatusi, wanarudi nyumbani wanalia in private. So hata vitu zinamfanyikia labda ni vitu zenye hata yeye alifanyia watu. Na hata hii kitu anasema ati she's back mara nini, hiyo nyumba yenye Nyako ako nayo ni nyumba ya kurent tu, sio ati nyumba amenunua.
Na watu wa mama wenye wako age ya Nyako wengi wako na manyumba na mavitu mingi. Sasa sijui kama Nyako anakuwa excited na nyumba hii kama ya rental tu na kabathtub kadogo, anarukaruka kama teenager tu. Yaani ni vitu zenye hata sijui vile Nyako hajaiona vitu kama hizo. Mimi hata nilishangaa. Kabathtub kadogo anarukaruka mpaka anaweka miguu juu. Yaani ni kama hajaiona vitu kama hizo, sijui nilikuwa nashangaa sana.
Lakini also watu pia wasimprovoke. There are people who take advantage of small fights. Like msee anaona maybe Nyako amemshana na mtu person X mahali. So then now they want to capitalize on that. They want to bring their issues sasa in between hiyo. Pia watu saa zingine, let's not point fingers that ati Nyako ni 100% ako wrong. Sometimes people really provoke. Kwanza hapa TikTok, wewe kuna mtu anangoja tu kidogo tu hiyo jina tu itajwe. Bas, washaanza kuleta stori zao za kitambo.
Beauty, we are just telling hawa wenye wanatuandikia hapa chini kuwa sisi hatujui Nyako, ndo tunawaambia.
Hatujui Nyako. Yeah.
Tunamjua vizuri kabisa.
Hii TikTok yawa. Hey.
Na Felicity B, ujue we ni pseudo yangu. Hata I'm happy to be with you here.
Ati mimi ni?
Wewe unakuwaga pseudo yangu ujui? Hata sijaijua unaongeaga.
Ati mimi ni pseudo yako?
Si kila mahali wanasemanga pseudo yangu ni Felicity B.
Ha? Wacha, nani alisema?
Mpaka nikakutana na yes. Wanasemanga hivyo hata pale kwa bloggers.
Yeah.
Ati mimi ni wewe?
Yes, Felicity B mi ucheka yani cause we eh?
Ah, ati sijaijua hiyo.
Yes, kwa comment section wanasema ni mimi.
Oh no.
Ndio hiyo pseudo ya JB hapo juu, Felicity B, yes. Eh?
Sorry, I didn't know they say that. Why would they say that?
It's okay, tuko pamoja, imagine. Hata sikuwa najua unaingianga live.
Saa zingine mi huingia lakini sijaijua ati watu wanakuambia ati mimi ni pseudo yako. That is so wrong.
Yeah.
Huyo mtu alikuwa anauliza
Imeendaje? Diana, how is the baby? Ma Diana yuko.
Diana amedrop, alikuwa kwa nini aliingia chai.
Ah, okay. Anataka kujua mtoto wetu akoje. Sasa ni nini Okara ameongea juu mimi sijasikia?
Hakuna, amesema ati yeye anakuanga mbaya, mkae mkijua yeye ni shetani. Hivyo tu.
She can't hide it anymore after ile expose haezi.
Yeah.
But truth be told, there are a lot of people who thought Okaro was a good person. Because we always struggle to tell you that Okaro si mpoa. Juu sisi tunamjua. Tunamjua. Like when I say that, it's not si ati sisi ni wapoa, lakini her she's evil. And then hapa TikTok ana portray something different. Hapa TikTok anakaa sasa sisi ndio evil, yeye ndiye mzuri. Unajua? Lakini behind the tent zile vitu zenye anafanyanga. Najua hata Choku ako happy like Okaro watu wanaendelea kumjua. Choku is one of the people wenye walikuwaga close na yeye and they did a lot of things together. Hi Jacinta. They did a lot together.
Kuna na nimeona post ati alikuwa kwa birthday ya Kioi jana. Na si Kioi alikuwa amesema waongei.
Yani nikiwa kwa live yangu kuna mtu aliandika ati ako pale akinini akimgift.
Yeah, she was there. Yeah.
Lakini hii story ya nini ndio nilikuwa nataka kuongelelea. The tone used kwa ile audio yenye D aliplay, I said hii audio sidhani Okaro anaweza ongelesha Kioi hivyo. And I was like this is Okaro trying to fool you. Na si amesema hiyo kitu.
Yeah, amesema alijirecord.
Ulisikiza tone ya hiyo audio?
Yeah.
Yes. Yes, I knew ile
Unakumbuka
Jana ulisema JB.
audio haikutumwa. Yes.
unakumbuka JB?
Hata message hata hizo messages amesema alikuwa anajiandikia anajiforwardia, alafu ana forward kwa Diana.
Unajua
Hakukuwa na chat na nani na Peter. Hivyo ndo amesema.
And you know, JB, it is very unusual for Okaro to talk to Peter, and Peter did not interrupt her.
imagine. Yes, true.
Yeah.
Walisema ni audio, walisema ni audio. Unajua ile audio ingekuwa believable, kungekuwa pia Na side ya Peter akiongelelea something to do with the topic. Hapo inge make sense.
Yes.
Kungekuwa na such response. Hata kama ni kwa message amwambie baby sijui nini, mimi siwezi achana na Diana nini vitu kama hivyo. Lakini hakukuwa na anything from Peter's side, and then alikuwa anatumia harsh tone, ati I don't care, mimi naweza toka TikTok ni waachie bla bla hivyo. Hata wewe sijui venye ukitaka kuni expose you know, huyu yule si Peter hizi nani Okaro hizi ongelesha Peter hivyo. Hata kama Okaro ni konki pia wamefanya lot na Peter hizi taka itoke. Okaro ni mtu anaweza plani nini kifo ya mtu bana. Ni amjui ule mwanamke. Yule, and she's very cold. Eh? She's very cold and she used to be a very careless talker. Hata hapa TikTok ndio nakwambia mimi nilifika nikauliza huyu ni Okaro. Okaro would tell someone takubuli mpaka ujiue. Like hivyo venye tu Geoffrey ongea hivyo hivyo. Hiyo careless talk hiyo. Na alikuwa anaongea na alikuwa anamaanisha. Ala. Au karibu waue de mwingine wewe.
So today she's claiming ati amekuwa exposed juu she's beautiful, ati it's something to do with her looks.
And she keeps on talking about that. Akona lips denda. She looks, sijui akona swollen eye, ni kama ametoka kulala saa zote, si asubuhi, si nini. Okaro, sitaki kuongelelea looks because hakuna mtu mwenye ako perfect. Sitaki kuingia hapo. Na sijui kwa nini meno ulitengeneza hiyo tunajua. Hauna meno kama zenye ulikuwa nazo zamani, ungeweza funga mdomo. Meno umetengeneza ziko sawa, lakini usidanganyika atujiona sijui ni nini. Hapo kwa beauty, Maybe una believe mkorogo ni nini? Kitumia mkorogo una believe ni you're beautiful. Hao ni wale wanafikiria ukiwa mlight ndio we ni mrembo. I'm just saying cause what is the measure of nini? Measure of beauty by the way. Hapo kwa beauty, Kuna mtu utaangalia uone she is strikingly beautiful ukimwangalia and you are not there, you are not among those people. Wenye ukiangalia hivi unaona urembo. Ah, ah. Nope. Nope. Tuko tu hapo sisi wote.
JB na kwani mkorogo inafurishanga mtu uso? Mbona naona uso wake imefurafura?
Uso yake inakuaga anakuaga anakanika amefura by the way. Hiyo sasa hapo anajua sahii atakuwa na shida kwa kioo kujiangalia. Unakaga na uso yenye inakanika umefura. Ni kama umetoka kuamka saa zote. Umefura tu. Kuna mwili imefura uso tu kwanza. So hapo kwa beauty hakuna mtu anakuonea wivu. Kwa sidhani there is anything I see in you yenye naweza taka kukuwa naye. Najua kuna mtu naangalia hivi. I'll give an example of one lady I find very beautiful guy. Na hata najua yuko hapa. Unaona ule dem anaitwa Melo. Nani anajua Melo guys? Amelo ni mtu ukimwangalia hivi you see that beauty. See color, she has this dark tone. See color. Amelo is very beautiful. Yule akikuja ongea juu ya beauty, na such people they don't talk even about beauty. They don't even talk about beauty. They don't tell people, they don't tell people they are beautiful. And they are. So nani anajua Melo guys? Ama ni mimi namwangaliaga na macho ya kinini?
Mi sijui Melo mimi simjui.
Anakuwaga karembo. Haujui Amelo? Utamwangalia hapo. Ni mrembo sana. I find her very beautiful.
Ati yule wa miguu konde wa USA ni pretty. Mugani Miss Woye ama sijui ni Muoye ama nitoga nani?
Ehe.
Ndio huyo.
Yeah.
Ati oh, ni wa Poland. Mi simjui Woye, mi simjui.
So huyu Okaro is trying to prove to us that all the time she has been playing Diana.
Yeah, hivyo ndo alikuwa anataka kumaanisha.
But amesisitiza hapo kwa nini Poxi amujai jua yeye ni mubaya, yeye ni shetani. Na akasema watu wa nini Clubhouse, Facebook, Instagram wanamjua the kind of a person, yeye ni shetani.
Na amesema kwani CJB anawaambiaga kila siku mimi ni shetani.
Amsikii.
Sorry, nilikuwa nimemute kidogo. Ati amesemaje?
Amesema watu wa Clubhouse, Facebook, Instagram, hata JB alishawaambianga mimi ni shetani, amusikiangi.
Different optic, ne?
Yeah. Ati amesema JB anashindanga akiwaambia na ujue mimi sikuwa Clubhouse, Instagram na Facebook. Facebook si walikuwa wanahangaisha watu na Mwakio wewe. Hawajajuana na Mwakio hapa. Hata hapa hawako nini. Wangeendelea na urafiki yao ya Facebook, basi huku angekuwa alishajulikana kitambo.
Yeah.
Angekuwa alishajulikana kitambo. Alifika huku akakaa mbali na Mwakio. Hapa sijui kwa nini alitakaga kuchange. Sijawahi jua. Kuna watu wengi sana tulitoka nao Facebook wakafika huku wakachange. And I've never known why. Because me I won't change niache kwa JB nikuwe mtu mwingine.
Tini kujivalia ngozi ya kondoo JB.
Alichange kabisa. But finally unaona sasa the mask is off.
Yeah.
You can't pretend for long.
Ameshindwa kujitetea we.
Yeah, ameshindwa by the she was more like mi nimemsikiza nikaona ni mtu mwenye hana any excuse, ashapatikana, so ni watu wazoee they knew her. They knew her, no, the normal her, because this is who she has always been. Na sasa Rachel, ama yeye ndiye ako behind zile stories za makadi na nini. Mi sijaiacha ku overthink guys. Story ya kujiandikia kadi ya birthday ati I love you my wife and then mtu anakufa the same day.
Makadi gani? Hey. Wacha ehe.
Sijaipata hiyo kitu, inanisumbuaga sana by the way. Na ijaanza kunisumbua saa hii. Haki nikileta chats zangu kutoka day one.
Wacha nikuulize. Ona.
Hata nani, hata Okari akitaka kusema hapa, atasema what I said from day one. It looked suspicious.
But you know JB Okari pia kwa comment sections huwa anakuattack. Do you know that?
Oh really? Sijawahi, mi nilimblockigi hata sijai simuonangi.
Yes, I think niko na screenshot yake ya jana akikuattack jana.
Yes, anakuandikia.
Wapi ukana kuaga wapi? Ameanza kuoga.
Ebu, kuna venye alikuwa kwa YTK akaandika kitu nikasema
Exactly.
Hebu nitumie.
Yeah.
Ameanza kuoga.
Nani?
Na kukunywa pombe for breakfast. Huyo mpara huyo.
Nani huyo?
I think she's trying to come back to you, but she doesn't know how, so she's bitter.
Huyo She's trying, unajua ile zona ameenda,
JB, hebu soma ndio hiyo.
hawampei ile vibe yake. Hebu nione. Hebu nione. Hebu nitumie juu sioni, I swear.
Sa, oh, inasema JB is very tired of Diana but very lenient because of the secrets they are sharing.
Oh my God.
Sasa nakutumia.
Nani huyo?
Okari.
Oh, sorry, mimi nilikuwa na focus kwa hiyo screenshot. Hebu weka nione.
Oh, ai, ndio iko hapa chini, iko hapo.
Kaipole. Oh, okay, yeah, because of the secret that they share.
Yeah, she keeps saying that you and Diana have secrets that you share.
Unaona huyu alijaribu sana hata alikuwa anajaribu kutusi Diana inbox, ananiambia Diana sijui nini, mara Diana ako jealous of our friendship nini. Sijui I'm a good person lakini niweke Diana kando. Nilimwambia we nikome, hakuna mtu ashainichusia friends, nikome in capital letters. Ati people will judge you because of Diana. Those are the things she used to say. Unajua alishindwa kabisa kunini na Diana, kuingiana na Diana. Diana alimwambia off from day one. So hiyo kitu ilifanyanga kwa very bitter towards Diana.
Na pale ile zona ameingia, ile zona yako ya ati pale, unajua hayuko comfortable. Mi najua hayuko comfortable juu Okari ni mtu anataka kukaa mahali ni kama topic is about her, na kwa ati sio hivyo. Kwa ati maybe atapewa 5 minutes of fame, asifiwe, ndiye atoe 10,000, atumie ati 10,000 hivyo. Lakini mi najua ile energy ya upenda. Watu wenye walikuwa nakaa kwangu, mnajua ile energy yake yenye ilikuwa inaudhi watu. Ile all of a sudden anafungua mic anataka ikuwe about yeye. Sasa kwa ati hataweza hiyo. Hawezi, she's not comfortable. Atarukaruka kila mahali. Plus wakati alikame out na hizi stupid allegations, alikuwa nini limpea hiyo relevance yake, akaingia kwa limelight for few days.
Niliswitch.
Alikuwa anarukaruka kila mahali.
My pictures are all over social media. I don't do private pictures. They're all over social media.
Huyo ni nani?
Hiyo picha ni profile yangu ya IG hata. What is new?
Ana respond venye King Master alisema wana
Na Mwambingu naye anafikiria amefika. Mwambingu naye anafikiria amefika. Mimi muangalia tunacheka.
Profile picture. Anyone can have it. Lovelicious. Hata unaweza toa hii yako uweke hiyo yangu kama profile picture.
na siku hizi
Iko Instagram kama
anasema anaenda kuhusu nani King Master.
it's my DP actually.
Mbona anatuambia sienda msu?
Mnasema hapa hata like you guys. Unajua kufungua mdomo useme ulifanya, hata siwezi sema hiyo neno juu maybe kids are watching. Na sitaki ku nini, sitaki ku
Oh, ati already ashachukua action guys.
recordings. I want me to have the recordings, not mine. Nimeshtuka. Imagine how I felt when I came across that. Imagine how mimi personally I felt when I came across that. Like unaangalia hivi, unaangalia ni jina gani mnaongelelea. Is it a different person? Then you see your picture, you're like, okay, oh, ni sawa. Usomi niambie.
Haya,
Angeshtaki Cindy. Cindy ndo alimuexpose, si King Master.
Shakahola mbio sana.
haya amemaliza.
Shakahola mbio sana.
Mnaweza ongea sasa.
Tulikuwa na wewe. Hebu niangalie. Nakaa kufanya vitu zingine. Tulikuwa na wewe. Msinipandishe hasira saa hii. And I'm supposed to lay low. Lazima.
Haya. JB ni kama ana hii chai. Ana habari na hii.
Kwanza hata nimeambiwa nisijaribu kujiexplain, nisijaribu kuongea, lakini
Cindy aliexpose asema chats nani huyu walikuwa nakulana na King Master. Wenye hawajui. So ameenda ametake action. Oops. Hi Magi, Magi uko aje?
Niko poa. Niko poa TikTok drama. You are good?
I'm good. Hujaingia wera leo.
Ah, leo niko as free as a bird.
Oh.
I'm available. Mazuri, any news?
Mambo Magi, ni chai gani unasema sina?
Poa sana JB.
Akipole ni vile siko settled, nasikia tu kwa Bluetooth umetaja kitu nikikimbia ushamaliza. Ni chai gani? Chai gani unasema sina?
Na Cindy jana aliexpose, alichukua simu ya King Master akapata chats ya Mary Musyoka na King Master wanakulananga. So Mary naye vile
Hebu nikuulize. Wacha nikuulize TikTok drama, huyu Mary Musyoka. Kwani yeye ugawa design gani? Why is it that every man always claims amekula Mary Musyoka?
Imagine kila mtu.
Mbona wasi claim anybody else but her? Huh? Si inafaa ikuweke question marks. Why does it that every man kila mtu hapa huwa ana claim amepita na Mary Musyoka.
Yeah.
Huyu Mary Musyoka hiyo kitu yake iko very available. Ama hey,
Me, I don't think she has done it with King Master. Hivyo ndo nilisema Magi. Najua kuna hizo stories ni mingi lakini hii ya King Master.
Mpaka wanionyeshe evidence walai.
Beauty, according kwa mwenye aliniambia inaweza kuwa ni ukweli. Na hii kuwa saa hii ilikuwa kitambo almost I think 2 months, 2 months ago or 3 months ago, yeah.
Eh, nyinyi mnataka kubadilisha roho yangu TikTok drama.
Juu sikia, unajua nini? Unaona mwenye alimleteanga hiyo nini?
Eh.
Hai. Unaona mwalimleteanga hiyo simu nyako naye. King Master mwenye aliniambia unajua nini? Naletewa simu na mtu fulani na fulani na fulani. Na trust me, si ndio hiyo simu nyako naye sahii akaletewa. Like anything yenye jamani semanga inakuanga 100% ukweli.
Ui.
Eh, na ni King Master mwenyewe aliniambianga amenini hivyo hivyo. Hiyo story ninaendelea saa hii. Hata nimesahau nikasema, nilikuwa nataka kusema.
I plead the
Ujue King Master alikuwa anaongea na Cindy, you know, like husband and wife, wako na mastori zao.
yeah.
Ati Cindy akawa anamuuliza nani na nani ameshapita naye. King Master akamwambia "Ah, mademu wengi tu hapa kwa hii nini." Ati akamwambia kama nani? Si ndo akamtajia huyo, si ndo Cindy kulipuka. Sasa King Master si yeye alikuja kusema kwa group, ni Cindy alikuja akaanza kutoa mpaka machata, akatoa mpaka mapicha, akawa yeye ndo ali expose.
Oh. Mm.
Yeah.
Sijui nataka kuniambia King Master mwenyewe alikuambiaga amekula Mary.
Yes.
Alipata from somebody.
Guy, kwa hivyo ni ukweli venye nani aliexpose jana Cindy.
Yes.
Ah,
The chat were there ati nani JB. Chat nazo aliexpose saa hiyo hiyo.
Kitambo aliniambia kitambo tulikuwa tuna.
yeah. Guy,
Hiyo part ya kulala na yeye ndo sikuona, but chat nazo.
kwani guy, si Mary Musyoka basi ugawa.
Ah, yeah. Ona Mary walienda out wakakunywa wakaspoiliana, ehe, na wakados kwake kwa dem.
Hmm?
Eh, then hapana, kama jamaa ametoka toka Qatar tu akiwa mgeni mgeni Kenya.
Guy, ati alienda kalala hadi kwake.
Eh, na dem akamspoil.
Eh, aol. Hata saizi jitetee zaidi ya hapo.
Mary alikuwaga ameolewa na nani? Juu unajua sisi watu wa Facebook hatukuwa tunamjua sana mpaka Peter Kioi amemkula.
Eh, aliolewa harusi. Hello.
But mkumbuke ni Mkamba.
Eh, kaitwa no.
Ni Mkamba, Mary ni Mkamba.
Kaitwa kaibirchi Cherono. Kodi ibirchi ba.
TD mute.
Ati ya DMC Chris, guy. Mary alikuwaga ameolewa na nani jamani? Na nasikia ati aliolewa ndoa ikaisha immediately. Ama ni hizo tabia za ma ex. Mwanaume aligundua huyu ni utumishi kwa wote.
Hiyo time hiyo time akiwa married, hata we didn't really know about the guy. She didn't really expose the guy on social media as much.
Ni Mkenya,
Ni Mkenya ya.
alikuwa married for how long?
I don't know for how long. Nikiingianga TikTok nilipatanga akiendanga honeymoon Maldives. Hiyo tu.
Basi hiyo ndio enzi alikuwa ameolewa.
Ati Zamunda pia ashapita nayo.
We
Hiyo Zamunda, I don't know. But yake kukuwa married na wedo yake bedhi ilikuwa kubwa GB. Wedo yake ilikuwa poa.
Okay.
Yeah. The wedding was nice. Tulifanya harusi. Yeah.
Obviously mtu mwenye anaenda from Kenya na nini anachukua destination Maldives, si obviously huyo ni mtu ako na do.
Hey, huo msee alikuwa na do. Huo msee.
Nilionanga hiyo nini ya hizo picha za Maldives, lakini si ati akiwa na bwana, anakuwaga ameposta akiwa peke yake.
Oh, labda ni because she's maybe not together with the guy, but she was taken huko, alienda honeymoon huko.
Yeah.
The guy had chums bana. Eh, hata ukimwangalia alikuwa anakaa tu msee amejipanga, unajua? Hakuwa anakaa mashida. So from there I don't know what happened.
Hey, comment sections ni wadaku wanajuaje?
Lakini hebu niulize,
TD aki nini nini announce nini box match yangu kindly.
mbona iliporomoka haraka hivyo? Juu nasikianga ikumaliza hata one year. Eh, guys,
That's an untold story.
nilisikia ikumaliza hata one year.
Yeah, ilikuwa marriage ya one month only.
We, kwani kuliendaje?
Sijui what happened.
By the way, walisema ni one month yeah.
Sijui ni
Hakuna mtu amewahi rekodi hiyo story by
That was the shortest ever. Hiyo ni kama ya Kim Kardashian.
Wanasemanga ni the shortest wedding ever. Unatoka honeymoon kama mnaachana ama kwa honeymoon ndio maneno yalitokelezea jamani.
We JB umeniita.
Masimu zilikuwa maybe zinapiwa right left center. Eh.
Luna Bebe aniambia JB unaitwa na JB.
Ah ah, hapana. Ah, ah, ushaniweka big screen. Nilikuwa nataka tu ni nini unirevaitie mabeste zangu kesho.
Oh, okay. Oh, okay. Oh, okay.
Kesho ndio Friday.
Oh, kesho ndio ile siku. Nakwambia na venye hiyo ona alipatia watu pressure social media.
Eh, nikiwa tu hapo.
Ilikuwa ni from here si Maldives watoke sijui waende country gani hiyo. Ilikuwa vacation left right center. Hmm?
Hey, by that mimi hiyo
Mira sijui.
Alafu wakarudi home kudivorce ama
Yeah, na akatoka
na akaiki ni kama aka affected na hiyo relationship.
alitoka na pesa, alitoka na 3.5 million.
Ala,
Mm.
kwani bwana alimlipa kuachana na yeye?
Sasa sijui, sijaielewa kabisa hiyo story yao, but yeye alipewa du. Ati we hapa, by the way, ukikujanga kutype hapa ujinga unablokiwa, hakuna kubembelezwa. Enda kabisa.
By the story yake ya divorce, it's just an untold story.
Sawa.
She has never talked about it kabisa.
Yeah.
Nobody knows any.
Wanasemanga ati iko YouTube. Mbona nilitafuta mimi sijaipata, hajaisema.
Hakuna, utaipata anywhere. Yeye mwenyewe hajaisema, and I think pia huo msee hajawahi iongelelea. Kwa hiyo msee angeongelelea, si obviously kuna watu wenye wanafuatilia, si unajua mapaparazzi tu
Yes, yeah. But huja na nasikia tena alioa, alienda kwa mwingine. Ako happily married saa hiyo jamaa.
Tena.
Sikia alioa, ako tu sawa, yeye alioa ako na familia yake.
So the guy moved on. I'm not aware, but what I know is that hiyo story ya divorce.
Karina anasema ati hawezi sema juu yeye ndio alikuwa na Marisa ama sijui Marisa ni nini.
Eh, nimesoma hiyo comment huko juu pia. So she has never
Mwingine akasema familia ya boy walisema waachane.
Alikuwa anamaanisha makosa.
Oh, ati familia ya boy walisema wachane juu he is an orphan na she was violent.
Hey, comment section. Watu
Alafu there was an guys ni aki niwaambia ati there was an court order not even to talk about each other. Yeah.
Yeah, chini move on.
Yes, unasikia asha move on. Nasikia ako na family. Niliona hiyo ni post Instagram. Jamaa ako tu sawa. Kuna tu there is a story behind it because you can't tell me beauty.
Kwani unajua jamaa nani TD? Si utuletee basi huyo jamaa tumuone ka unamjua.
Acha nitaka kutafutia picha ya jamaa.
Umesema
Wacha niwaambie. Hamwezi niambia marriage ya one month na mmekosana. Obvious there is a very big issue there. Aya, chana.
Maybe alimshika na madawa wakienda Maldives, Wakamba nao majority guy, niko na mabeste Wakamba, usinikujie. Hiyo ya kuachana ni gani? Hiyo ya one month lazima kulikuwa na nini kubwa by the way, ama hawakujuana na jamaa for long kabla waoane, hiyo pia inaweza kuwa issue. Then mnaenda kuanza kuongea, unaona huyu you can't. Ati koma Wakamba, najua mtanikujia tu. Ni reason gani hiyo? Unajua I'm just trying to think au nini.
Ameweka account yake private, but yeah, ndio hizi pictures.
Si nilikuwa nafikiria huyu dem amesomea law. Weka big screen.
Wacha nijeke big screen kidogo alafu nikurudishe JB.
Yani comment section ni wabaya. Mali anasema mganga wake alikufa. Mganga alikufa after the
Ati maybe haikusimama, haikusimama aje? Nani jamaa mia?
Mbona
That wedding was nice, wewe.
Hey, it's beautiful.
Beautiful. She made a beautiful bride. I don't know what went wrong, but yo, tumeona haikuwa inakaa ya kubambanya ati.
Bena ni chali yeah.
Yeah. Kwa ya kubambanya.
We, na mbona ilisha haraka ja. Nani amepost hizo picha?
ndio hiyo unaenda unatafuta jina ya huyu jamaa.
Meriba
Tafuta jina ya huyu jamaa.
anaitwa
Huyo Jigax hapo.
Jiga.
Ehe, basi ndio utapata hizo mapicha zote na kila kitu.
Yaani baada ameweka hizo mapicha.
Yeye ameweka account yake private but watu walikuwa wametagiwa, watu waliwatag.
Oh. Yeah. Ilikuwa garden wedding.
Unaona?
Garden weddings are very beautiful.
Yeah. They're very beautiful. Cheki. Yani udem ali yake ilikuwa.
Chaendelee kuwatag.
Pata mi by the time nikuja kusikia wameachana nilishtuka. I didn't believe it. Mpaka nikaanza kumuona tu akiwa kivyake.
No, baby, what changed?
Too much English, too much.
And ndio hiyo chali.
No, no, you remember the first days we met?
Inani affect, inani suffocate, inaninyonga, inani hapana.
Fine. This cannot be the issue.
Mi siwezi ishi na wewe na hizo makizungu zote.
What changed? No, baby, what changed?
Too much English, too much, too much.
No, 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 you remember baby, the first days we met?
Inani affect, inani suffocate, inaninyonga, inani
Fine.
They look like they were friends. What really happened?
Sana eh.
A playful couple.
Hata mimi I was shocked, baby. I was shocked sana vile nilisikia aliachana, sikuamini, nikafikiria labda story yao ya kuachana iko mahali, nikasikia hiyo story ya YouTube yenye TD anasema, nikaenda YouTube nikaangalia, I didn't see anything, na nikasema kama Mary hajaiongelelea basi sidhani kama tutawahi kuisikia, because huyo msee does not look like he's gonna talk about it anytime.
I'm a pilot.
Naitwa Mutiso na mimi ni makanga wake.
My name is Kim.
They were very playful guy.
Ona tu.
Naitwa Mutiso na mimi ni makanga wake.
My name is Kim and I'm a pilot.
Naitwa Mutiso na mimi ni makanga wake.
Guy, unaona walikuwa na nini tu vizuri.
And I'm a pilot.
Familia walikataa, familia ya kijana walikataa at what point? After wameoana, kwa nini hawakukataa mapema?
Imeisha, sipati zingine. Guy, na vile walikuwa wanakaa vizuri guy. Ama pia marafiki wale.
They look so pretty. Sasa wewe ungepata hizo times zenye sasa walikuwa wameoana, Mary bado alikuwa na post post. Unajua definitely kuna zenye alidelete, delete, alidiscard and everything. We ulikuwa unaangalia unasema we mpaka hao ndio walifanya nikatamani kwenda Maldives.
Hey, that guy ni myang wewe.
Yeah, I was hoping you would assist us.
Ha?
Huyo jamaa ni myang for Mary.
Because mimi sijui kwa hii paper.
Mi hao ndio walikuwa wanafanya nikaanza kuadmire kwenda Maldives.
Which is the right?
Ana alifanyanga watu wengi wakaenda Maldives by the way.
Sana hiyo time, yani hiyo Maldives ilikuwa the in thing. So vile watu walikuwa nasikia anaenda Maldives, everybody is like what, mnaweza afford?
Hey.
Well, peer pressure ilikuwa karibu ituue hapa TikTok. Wacha tu. Diana, uliamka? Tena yuko kweli.
Diana. Nikaa bado amenini.
Na sasa Cindy jana after kuact hapo nje ati nani alale hapo nje. Huyo aliamka baadaye wakati nani aliamka baadaye alafu what next? Walichangiwa cause hiyo ndio inakuwaga goal.
Jana siku keep up with the masters, nililala.
Wewe lala mimi nilichoka
Alijaribu mchango ilikataa.
Hiyo play yao imeanza kuchosha watu.
Kukakuja dem mmoja akataka kupea huyo King Master pesa. Akamwambia mkuje pamoja kwa nini niwarushie gifts. King Master kumbe akaenda kwa hiyo message akareply akamwambia badala ya gift nitumie M-Pesa nilipe nyumba.
Cindy akasoma hiyo message.
Lakini si wanapataga do kila siku kutoka kwa hii nini?
We, hey.
Si they make money every day.
Cindy alipata hiyo message tena kukalipuka usiku mzima, nakwambia mpaka 4 o'clock walikuwa wanavurutana.
Imagine pale hakunanga kitu mpya.
King Master amekalishwa hapo mpaka 4 o'clock, anaambiwa lazima apige mboka. Kwa King Master anaambia naamka kwenda shule asubuhi, anamwambia kama huwezi piga mboka ulali kwa hii nyumba.
Imagine King Master ni baba ya mtu anangojewa tu mahali.
Eh, ah, ah.
But wacha nikwambie, me I blame those who are giving out. Wale wanatoa pesa ndo wanawapea hiyo courage ya kufanya hivyo.
Juu kila usiku lazima King Master afukuzwe wakiwa wanataka do.
Lazima wafanye hivyo. Watu wale wanatoa pesa ndo wenye makosa. Kama watu wangekuwa watoi pesa, unataka kuniambia huyo King Master hangetoka nje kutafuta kazi?
Angetoka atafute kazi.
Angetoka atafute kazi, angejituma. Angetoka tu.
Unajua kuna siku JB alifungiwa kwa choo. Eh.
Akalala huko ama?
Aliambiwa akae hapo juu.
Sijana alikuwa amefungiwa kwa balcony. Alilala kwa balcony kwa floor.
Hata si kwa balcony, kwa stairs.
Mwiti ndo alibembeleza Cindy kwa balcony nje jana.
Pale ilikuwa kwa stairs, kwa mlango, kwa stairs, mahali hata watu wanapita.
Mwiti ndo alimbembeleza akafunguliwe mlango.
Imagine. Mahali watu wanapita, ilikuwa kwa mlango, si kwa balcony. Unajua balcony kuna privacy nani? Poxi. Kwa balcony kuna privacy. Imagine neighbor akipita anapata mwanaume mrefu amejinini hapo. Kwa balcony kuna privacy, hata unaweza chukua nini duvet na ulale.
Mimi niliona nikaa ni kwa balcony haki.
Juu uko peke yako. Ali hapo kwa stairs huko na mlango ikifunguliwa.
Na mlango ikifunguliwa nikafikiri ni kwa balcony.
Ni nje nje kwa stairs, mahali kila mtu jirani akipita anamuona.
Mahali kila mtu anapita. Na viatu akasahau hawezi vaa viatu bila nguo, akasahau kurusha manguo.
Alafu
Haki ile ujinga. Imagine utoto.
uliona venye hizo viatu zilikuwa zinakaa JB.
Yeah, ulizio.
Eh, ah, ah. Eh, hata kama eish. Bye. Eh, na aki leo street zimenyamaza. Mwenye angetuletea chai sasa hata mwenyewe ako very boring, hata ameshindwa kujitetea. Lakini acha niwaambie guys, unaona vijana Peter Kioi aliexpose ile kidogo, mmemzoea venye yeye angekuwa shavaa saizi, angekuwa shaamka purple jacket yake amecharazana, amenyamaza ndi juu ni 100% ukweli.
Amenyamaza.
Eh, amenyamaza we.
Kwanza hiyo story ya flowers.
Ile ya flowers.
We?
Guy. Haki lakini si watu ni wanyama jai. Guy.
Watu ni kama wamewatch movies mingi. Hiyo ni ya Flowers ilimkalia script ya movie.
Na sasa wewe Beauty, flowers zinaekwanga nini sasa? Unaweka dawa gani ndio mtu akinusa anakufa ama?
That's the same thing.
I think zilikuwa tu zinamsikia ama zilikuwa meant kumsikia ama.
Yeah, maybe meant to mskia, but like those are just movies. These things pia mi nilifikiria what were the flowers supposed to do and then nika end up not finding anything TD. Hata mi nikawa ifikiria.
But Beauty, if they come to an extent ya kusema waeke wampee huyu madam samaki abebe na waeke zile vitu ndani, sio ni pure evilness. Huyo mtu anaweza akakumaliza.
Oh. Wanasema kwa flowers you can sprinkle poisonous powder or liquid. So mtu akinini ukiinusa inakuaffect maybe kwa lungs, something like that.
Ah, okay. Lakini we hey. TikTok ogopa.
Hebu tutafutie hiyo clip ya jana ya Cindy tuone venye iliisha.
Ngoja nione.
Juu walikuwa live nikiwa live.
Walikuwa live, okay, I think probably ndapata kwa nani. Lakini we mimi ndugu yangu afanyiwe hivyo ndafika mbio mbio hiyo nyumba ndawachapa wote wawili. Sasa ni ujinga.
Na nani na mi sidhani kuna ndugu yangu anaweza kubali kufanya hiyo ujinga. Na nani na Lady J jana alichokozana. Jana alichokozana, leo ana expect adresiwe, na kama hata adresiwa itamuuma. Najua jana alichokozana sana, itamuuma proper.
Itamuuma proper. Unajua
Niligundua mtu akikuadresi ukose kumjibu, wana kafala, itamuuma.
mimi kwanza nilibamba ni ile ameingilia story yenye si yake, amechokoza na ametukanana.
Ama tuachane na Cindy tumsikize kwanza Aki. It was so funny.
Tusikize alikuwa na yeye. Ilikuwa funny by the way, tumsikize ndo tuende yake na Cindy.
LJ aligeuka zile vitu zote zenye tulikuwaga tukicharaza huyu nani Nyaruk ana nini, anaingia kumdefend. Jana yeye ndiye alikuwa anamcharaza nazo kuanzia miaka mpaka kila kitu.
Guys zote. Aje anamwambia ona ati unasema ati pesa tulisaidia watu, hukusaidia watu zote ulimaliza ule sereni. Yenye ulisaidia watu zilikuwa zile ulichangiwa za street kids peke yake we.
Bas
Lakini wacha nikwambie, juzi niliangalia Nyaruks kichwa ni kama nywele zinang'oka. Akigeuka hivi nyuma uangalie kichwa yake, wanaitoga nini hawa wenye nywele inaishanga kwa kichwa?
we Poxy unaongea juu ya nywele, mimi sikuwahi jua nani Pastor Lundi anaiza nyoa.
Hi Kendra.
Unakumbuka venye alikuwaga ananitusi na nywele wewe? Akisema nilipelekawa kwa waganga, cause watu wenye wananyoa wanapeleka kwa waganga.
Alopecia.
Tukapeleka kwa waganga, mamaka akarusha kwa river ya Kisii. Na nasikizaga hizo clips alafu namwangalia akinyoa anasemanga we enyewe huyu mwanamke guy.
Mi nafikiri anaenda kupata hiyo inaitwa hiyo inaitwa nina alopecia.
O ni nini ukosi hiyo?
Hiyo kitu.
What causes that? Ama niingie Google.
Na mimi Lady J, I don't care about you. All right? I don't. I see you for who you are.
Haya, ngoja.
So long as you keep mentioning my name, utacharazwa. Na mimi Lady J, I don't care about you. All right? I don't. I see you for who you are. I see you for who you are. You are a failure and you're a bad example to young people. And if you are the people here fronting your bullshit, and then our daughters have to go through all that ujinga, and our daughters imagine that's the right way to live? No, we have to stop you guys. Hey, Joshua Kinembe, thank you, Nico. Huh? We have to stop you. You are the ones here fronting your ujinga. Our daughters are getting the worst example. Mimi siku hizi nawaambia ukweli wa mama wa Kongo hapa TikTok wenye wana behave badly. I
Aki, who is talking?
tell you the truth.
Who is talking, please?
We, thank you Wild.
First of all, you have no business cursing a man and his entire generation, ya kwamba una mcurse na bibi zake na watoto wake.
Tuendelee.
Wewe mwenyewe, your entire life seems like an entire curse. Ama you think the things happening to you are normal? You think the things happening to you are normal? Go tafuta Mungu bwana. Look for God. You should not be here cursing people. Una curse people nini? Kwa nini? Na we maisha yako yote yanakaa tu a curse. Uko hapa una curse Big Daddy. Big Daddy for what? Ye mwenyewe alijitoa suruali. Thank you. And the reason why a woman who is almost 50 is going to take off her suruali for a man 35 years, hiyo pia sielewi. Sielewi. Kijana wa 35 years unamtolea suruali as who?
That is as a boy almost the age of your son. Unamtolea suruali for what? Unamtolea suruali for what? And these are the things your followers are not telling you. They are not telling you the truth, and that's what upsets some of us. If they were to tell you the truth, all of them would leave you. Wote. Hao wenye wako hapo. Haki Flozi, wacha kuniua. Flozi koma. Yes. Huh? If they were to tell you the truth, all those people in your comment section, most of them are kids. Unaona, ni watoto wadogo 29, 27, au magugu. Some of them are 26. Young kids who need good role models. They need good examples. Start being a good example to them. Stop this stupidity. Stop telling us about your kinembe. We don't give a rat's behind. Hello? We don't care about that. Start telling them things that actually matter, things that can actually change their lives. And you're so obsessed. Ukiona penye Lady J anadiskasiwa, umeshafika. We mwanamke. Lady J anadiskasiwa. Jana nimeona Lady J anadiskasiwa kwa Tifi, mara Lady J ana mashule. Huyo mwanamke ashajipeleka. Ashajipeleka huko. My dear, you and I are like north and south pole. We come from two totally different worlds. You understand? So tafadhali na kuomba, focus na maisha yako na vitu zako, achana na mimi. If you keep mentioning me kwa ujinga zako, I will keep telling you the truth. And the truth of the matter is, you are an emotionally immature parent. And I'm very sure that the damage you've done to your kids will take many years to recover. You've left those children with trauma. Trauma. So long as you keep mentioning up, you are just behaving like a kid all the time. These are emotionally mature parents, and imagine they've got children they're raising. Imagine wako na watoto wana raise. Imagine emotionally immature, totally mature parents. If you constantly bring that idea of kinembe, how do you think your children feel? Wakiona hizo vitu kwa TikTok. Every day kinembe. Your children are on TikTok. Every day kinembe yangu, kinembe yangu, kinembe yangu. Who cares? Who cares about your kinembe? Wacha kutubona hiyo ujinga ya kinembe. Kama bora tu anataka sympathy analeta story ya kinembe. Borako tu anataka sympathy, kinembe again. Na kinembe yenyewe ukiona unashtuka. Ah, bwana. We are sick and tired of that ugly thing. Okay? You are a grown woman, almost 50 years. That is the reality that people are not telling you. You are almost 50 years old. Almost 50. Saizi ndio umetoka shelter, umeingia nyumba, rental house. Women your age, most of them hawaishi kwa nyumba za rental. Mimi Lady J silipi rent. Nikienda Kisumu City, I'm in my own property. Nikienda nini Ndhiwa, I'm in my own property. I don't pay rent. You are there, you may move into a rental property. You are so excited. It's like you're so immature. Ni kama umekataa ku grow up. Huoni hata hiyo ku move into a rental property ya 1,000 sijui €800. That is a failure to begin with. You're a failure. Why is it that you're now moving? What were you doing when your fellow women were working hard? When kina Lady J were working hard, what were you doing? Kidogo kidogo, oh, we are all renting here in this world. We don't need whatever. We don't need property. Kidogo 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 kidogo. Oh, nilitumia pesa zangu za gifts vibaya. I regret, I regret. Nilipeana, ulipea nani? Ulipea nani pesa zako za gift? Si ulienda Ole Sereni, ulipea nani? The money you gave out was the money you were given for charity, not your own gifts. Gifts zako ulitumia Ole Sereni. You did not think beyond your nose because you're emotionally immature. You never for a moment thought about your children. Hukufikiria watoto wako. Unatumia pesa ni kama hujazaa.
You are just behaving like a kid all the time.
Haya, lakini zime
Hey. When are you going to grow up? You are just behaving like a kid all the time. These are emotionally mature parents, and they imagine they've got children they're raising. Imagine wako na watoto wana raise. Imagine emotionally. Wacha kutubona hiyo ujinga ya kinembe. Kama bora tu anataka sympathy analeta story ya kinembe. Borako tu anataka sympathy, kinembe again. Na kinembe yenyewe ukiona unashtuka. Ah, bwana. We are sick and tired of that ugly thing. Okay? You are a grown woman, almost 50 years. That is the reality that people are not telling you. You are almost 50 years old. Almost 50. Saizi ndio umetoka shelter, umeingia nyumba.
I'm not crazy like you.
As you keep mentioning.
I'm not crazy like you. I'm not stupid like you. No, no, no.
Hiyo ni chai ingine. Mumesikia Lady J? Mm? Lady J aliwasha moto from nowhere wadau. Imagine tu story si yake.
Na akadanganya ati alikuwa ametajwa. Unajua amedanganya hapo like they do always. Alafu kuna mahali amenichekesha ati kidogo kidogo ukitaka sympathy kinembe again.
Imagine hata hapo hakuna mtu alimtaja.
Yaani ameiput so accurate.
Eh?
Hivyo ndivyo anafanya. Ati ukitaka sympathy kinembe again.
Eh,
Yawa, ah, ah. Lakini
lakini JB
But she said the truth.
alinunua hii vita. The truth, lakini it's funny how she's putting it.
She said the truth. Lakini hata yeye she's scared, alikuwa anaona kama sasa hiyo ina bring back Nyako come back.
Yes, of course.
Na anaogopa. Yeah, anaogopa that part.
Anajaribu kumsukumia huko, kumsukuma na nje eh. Lakini kila mtu anajua that is what Nyako is trying to do. Aki unless nyinyi watu hamjui Nyako.
si alisema jana JB
Like Nyako is very very predictable.
Mm?
Very predictable.
Alisema aliambia watu wake, "Hey guys, we are coming back, we are coming back." Ile time tukiitoa zile nini za zile chat za Okaro akituma pita na maflowers. So nikaapa nikaingia kwa live yake, alikuwa anaambia watu wake, "Guys, you see, God is working for us, we are coming back, we are coming back."
Yes, she's even happy that story yake inaongelelewa.
Very happy.
Well,
Hata hiyo machozi alikuwa anajililisha hapo ilikuwa tu sympathy seeking. It's not that she's in pain. She doesn't feel a pinch.
Yule she's a drama queen. She can act as long as nini it favors her. Sympathy, sympathy. Lakini Lady J vitu zingine amesema hapo mpaka unashangaa who is talking. Unashangaa who is talking. Yaani hey, Lady J hafai kuchamba Nyako na vitu zingine, tuseme tu kweli. 'Cause hata yeye si pia yeye anategemea tu TikTok. Mimi Lady J sijai mjua akifanya kazi hata siku moja.
Hata jana yenyewe si amechangisha sijui ni 4K, sijui ilikuwa ya nini. Ye kila siku akiingia live lazima achangishe.
4K, 4K 4,000 unamaanisha?
Ik denk Kava is die. Ja, Kava, K, die.
You mean 4,000?
Sijui ilikuwa sijui alisema sijui 4,000 ilikuwa ya nini. Alichangisha 4K jana.
We, alafu anakuwaga shameless.
Anachanga kila siku JB, each and every day anachanga. Anachanga daily, huyo aogopi. Aya, kuna hii nani bibi ya nani akirespondi ya Nyako. U mama lao. Mtu sijui nasema aje.
Hebu iweke. But hao wanawake wanakuwaga boring, lakini heri mama lao.
Kwa ile
Kuna mwingine unichosha Aluoch.
mama lao. Ule mwingine anaongeanga vitu haieleweki. Ah, JB, ulijua walipigana kwa hospitali?
Kwa hivyo ni kupigana ya ukweli
Walipigana, walipigana.
ama ni story ya nani ya Boscan? Mi nachukulia ni story ya Boscan.
Mama lao alikuja kwa Mali Safi jana akaconfirm akasema ni ukweli walipigana mpaka hata leo ehe, sasa ati nasikia ati inabidi sijui leo aende sijui hospitali aangaliwe kichwa kama ako sawa.
Nilikuwa na mzoom na ukabelieve. Mi nafikiria anakuwa sarcastic
Sasa mimi sielewi, sijui sasa.
ama
Inaweza kuwa ni ukweli.
cause walikuwa kwa live moja wakisema tumetoka kupigana. No, she was being sarcastic because of story nani alileta fake.
Ama inaweza kuwa by the way, yeah.
Story ya Malisa, ati nani, Boscan analeta story fake kwa usu, wakakuja kusema ni ukweli tumetoka kupigana. Juu nasikia ebu
Juu hata alisema hadi ile nini ile wig alikuwa tumevaa ati alisema ni ya Luo, nimevaa hata mpaka nimevaa wig yake.
Ukitaka kushikanisha so wanaweza pigana na vai wigi yake. Ukitaka kushikanisha vizuri, anza na kwa Boscan vile aliwaambia. I think iko mahali ni Udaku Trends venye aliwaambia.
Yeah,
Mi sikufungua hiyo clip juu najua Boscan anakuwaga muongo.
alafu huwezi niambia mnaweza pigana alafu ati mkae kwa nyumba moja.
Hata wako pamoja,
We Ida, sisi tunaongeanga randomly, tunaweza rudia hata mara 10. Kuna wale wameingia saa hii na hawajui kama kuna watu walipigana, you see.
hata si kwa nyumba moja, kwa live moja. Ida, si upande unini uongee kitu tofauti.
Hebu panda utupee story yako.
Panda.
Wambea request.
Aya, nilikuwa na hii recording ya nani Mama Lao akiaddress Nyako concerning ile story ya Cass.
Fratele mambo, I can never do something like that. And there is akunanga, you cannot always feel like you are the victim. If you are a grown up, you have a choice. If you want to do something or you don't want to do anything, there is nothing like sijui lua, sijui talked into, sijui nini. Like, we all do mistakes. And it's just a, like, kama mimi, I accept all the mistakes that I've done in life. There is nothing yenye nikasema ati, oh, mimi I'm an angel. I'm not even close to being an angel. So when you do your own stuff, it's up to you. I don't know why this thing with, ukikosana na msee, you have to drag wazazi, una drag sisters, una drag majirani. Like, are you just that a coward? You can't just deal with the person that did wrong to you? Like, are you that, like, aje sasa? Na mimi siwezi kuja hapa nianze kukutusia watoi. No. Do I see faults in your kids? Of course. Do I see faults you as a mother? Of course. Can I come here and call you out on it? No. Because it's not my business. It's not. Because mwenye hata ako hapo nyuma ya screen, unasema nataka kuniambia nini? Kidogo tu what?
Mambo
I'm addressing the nation. Kidogo tu what?
uko poa?
Si yuko poa.
Hii story na
Hii story iko na ujinga sana. Sioni poa. Iko na ufala mingi sana.
those are the first stuff mazee. Why people bring it back then back?
I don't even know. I don't even understand. I don't know literally.
Biggie, okay, Biggie was addressing comment section. Nyako amepata opportunity ku address. This is wrong. Na mtu ni mgonjwa, that is not right. Unaelewa?
Maybe I don't even care. Everybody here is a grown up. I don't care whatever it is. I just, CK by the way. But the thing is, do not drag me in any, like in nothing that I was involved in. Unaelewa mali safi?
Ah.
I don't want to be dragged in stuff that sikukuwa involved in. If I come here, I can climb on your. How many times have you brought me up on your wall? I can come, we vibe. Does not mean whatever you are doing, for example, with somebody that I know, I'm, nina second hizo actions. Because at the end of the day, we are adults. I cannot come nikukaisha chini nikwambie mali safi, do not do this, do not do that, oh, whatever. I cannot control your life. You are an adult. You can do whatever you want to do.
Yeah, pia Nyako anataka kwa ku address Biggie, afaa address Biggie in person. Unaona kuinvolve pia bragging kids, unaelewa.
Exactly. This thing of dragging kids is not right. Yeah, it's not very like, and TikTokers wako na hiyo tabia.
Huo Nyako pia Nyako Nyako pia tukidrag kids wake itakuwa mbaya, unaona? Ataanza kulialia hapa, oh sijui nini. Pole mami, otherwise uko poa.
I mean, iko sawa.
Hapo tuwawache Biggie apone mazee. Mimi this story is really weird. Huh? Tuwawache apone.
Well, hizo ni vitu zao. I don't care. Like literally, whatever happened, Siwezi ingililia vitu kama hizo. The only thing that I can come here and say, mimi sitaki like hizi tabia, sijui una drag watu wengine paka una drag paka na watoi, hii haileti shangwe.
Yeah. It's not nice. So it's not much. Wewe ndio wanakutumia Walmart. Walmart ni
Wanatuma huko Walmart.
Walmart ni?
Waambie wakuambia story ya Walmart. I think they waliletewa hapa na story ya nini?
Guys,
Waliletewa hapa na story ya Walmart. So waambie wakuambie na huko.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.